Habari ya wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu katika Ngazi, kipindi kinachohusu shughuli mbalimbali zinazofanyika katika mazingira tunayoishi kwa ajili ya maendeleo ya jamii na nchi. Katika kipindi hiki tutaangazia bidhaa za sokoni, namna zinavyoweza kupandishwa thamani na kuvutia wateja na wawekezaji. Mimi ni Rose Masaka na hii ni Ngazi. Soko ni hitaji muhimu katika uanzishaji na ukuaji wa biashara yoyote, japo kuna baadhi ya watu wanaweza kuchukulia kama ni jambo la kawaida tu. Kabla ya kuanzisha biashara yoyote, ni vyema kujua wateja wako ni kina nani na wanahitaji nini kutoka kwako ili kufanya wepesi wa biashara yako kukubalika haraka. Mariam Yusuf ni mjasiriamali anayejihusisha na upandishaji thamani wa bidhaa za sokoni kwa kuzihifadhi katika mazingira bora na safi. Na hapa anaeleza kwa kifupi historia ya biashara hii.
Biashara hii ya Garden Market ilikuwa tayari ipo, ilianzishwa 2013 kwa sababu kulikuwa kuna uhitaji wa aina ya soko maeneo ya huku Masaki na Oyster Bay. Kwa kipindi kile soko yenyewe ilikuwa wanaleta bidhaa tofauti ya aina ya mboga na matunda kutoka hapa hapa Tanzania, tuseme kutoka wakulima tofauti, kuendana na mahitaji ya wateja. Maana timu tuliendelea na hao hao, ni wengi ambao walimsaidia kuanzisha biashara kipindi hicho ya 2013 na mpaka leo 2023 bado tuna baadhi ya timu tunao tangu mwanzo. Of course pia katikati tumeongeza vijana wengi ambayo ni wa tuseme wachapakazi. Hapa katikati pia pamoja na timu ambayo iliyokuwepo tumeongeza baadhi ya vijana ambao wana matazamo ya mbele na wametusaidia na wao pia kuchangia. Tunaweza kusema kwamba tunashughulika na wakulima wengi hapa hapa Tanzania, tunashughulika na wafanyabiashara wengi wakubwa na wadogo, wajasiriamali, tunafanya biashara na wanawake ambayo wana bidhaa zao wanaotengeneza wenyewe kwa mikono.
Tuna bidhaa tofauti tofauti, tuna bidhaa za local, mafuta sana sana ambayo ukiyapaka kwenye mwili ni mazuri, unabaki natural kwa sababu hayana kemikali, yani hazina kemikali, ni natural kabisa kabisa, kwa sababu zinazalishwa hapa hapa Tanzania. Na bidhaa zetu 90% zote ni za Tanzania, mikoa tofauti tofauti. Sisi sana sana tunadili na watu wadogo wadogo, wakulima kutoka mikoa ya Arusha sana sana, Lushoto, Iringa, Njombe, kote huko. Dar es Salaam ni wachache sana, kwa sababu Dar es Salaam ni mji wa biashara, sio mji wa wakulima.
Ni njia zipi Mariam hutumia ili kupata bidhaa bora kutoka kwa wakulima?
Katikati kuendana na mahitaji sasa. Kwa mfano kwenye soko kama unavyojua kuna baadhi ya vitu vinakuwa vinapotea kipindi fulani, so inatulazimu kwenda kutafuta kwa sehemu zingine. Pamoja na hayo, hiyo ndio imetusaidia kujuana na wengine. Pamoja na hayo, kuanzia 2021 mpaka sasa hivi tunakuwa tunajiandaa kwa team, tunakuwa tunagawana team, wanakuwa wanaenda kwenye tuseme ziara au kwenye mzunguko kwenye mikoa tofauti kuangalia wana bidhaa gani ambayo tunaweza tukaweka dukani kwetu. Kwa mfano, mwaka jana timu walienda Zanzibar, walienda Lushoto, walienda Arusha. Mwaka huu wameenda Iringa, Njombe, Na Arusha tena kwenye maonyesho ya Nane Nane. Pale wameweza kuonana na watu wengi ambayo wana bidhaa ambayo wanataka kuweka dukani kwetu na sisi tungependa kuweka kwetu. Pamoja na hayo, tuna wengine ambao wanatupigia simu kutuambia kwamba jamani, huku mimi nalima viazi vitamu vizuri sana, naomba niwatumie masample, na wanatutumia sample, basi tunaanza hivyo hivyo biashara nao vizuri.
Tunakuwa tunaenda mara moja moja kwa mwaka kutembelea sehemu tofauti tofauti, ambapo kwa mara ya kwanza tulivyoenda Lushoto tulikuwa na mwenyeji wetu tayari ambaye toka tunaanza Garden Market alikuwa supplier wetu wa mboga mboga. Kwa hiyo akatuambia mnaweza mkaja huku mkatafuta watu wa vitu tofauti tofauti. Ndio tulivyoenda, alitupokea, akatuzungusha mpaka akatupeleka shambani kwake, tukaona nini analima, mbolea gani anatumia mpaka product zinakuwa. Tunashukuru tulivyoiona ile process ya jinsi anavyolima, haikuwa yani mbolea zake anazozitumia ni za asili nyingi, kwamba vitu wanaozesha and then vikisha haribika vile vinatengenezwa kama mbolea and then ndio wanakuwa wanatumia. Na ndio alitusaidia kutafutia watu wengine ambao tulipata mtu ambaye anauza granola, mtu ambaye anauza juisi loko, ziko tayari zimepakiwa kwenye maboksi lakini ni za matunda ya hapa hapa Tanzania. Tulivyoenda pia Arusha, tulienda siku za Nane Nane. Siku za Nane Nane ndio unapata wakulima tofauti tofauti, tukaongea nao, tukapata contact zao. Baada ya kuja huku tukawapigia, tukaanza kufanya biashara, wanatutumia mzigo, sisi tunawalipa, lakini wengine tunawalipa kwanza ndio wanatumia mzigo. Kuna umuhimu sana kwa sababu dunia sasa kwenye vifungashio, kwa sababu mboga mboga nyingi saizi watu tunanunua sokoni, tunaenda tu, mtu ukienda gengeni unazikuta zimejaa matope, zina nini. Hili sisi tumeamua kuiboresha hizi mboga mboga kwa wafanyabiashara. Unapokuwa na bidhaa zako hakikisha ni safi, mazingira unayokuwepo yawe masafi, mboga yenyewe iwe safi, ivutie. Kama unaona ni majani yanaweza kawa labda jua yakipigwa na jua yanalala, unaweza kununua mfuko ukayatia ya majani, yani uyaweke muda wote yawe fresh. Ndio yanapendeza sana, hata wateja inakuwa ni rahisi kununua mboga.
Ni rahisi sana kumpata mtu atakayewekeza katika biashara yako ikiwa kama sehemu ya kupata mtaji na kuikuza, endapo utakuwa mwenye kuonyesha kuithamini biashara katika hali ya awali ya udogo iliyonao. Mariam anazungumziaje kuhusu uaminifu hasa kwa wakulima?
Kwenye changamoto ya ubora wa bidhaa inatokeaga, lazima itokee kwa sababu tunashughulika na mboga fresh, matunda fresh, mbali na bidhaa ambazo zinatengenezwa viwandani. Lakini tunachoshukuru, tunafanya biashara na wakulima na hata na wafanyabiashara wengine wanaoshirika kwenye sekta hii ambayo tunaelewana vizuri sana. So ikitokea kwamba tumepokea mara nyingi wanatutumia bidhaa ambazo washazipanga vizuri, lakini ikitokea kwamba tunapokea bidhaa zilizorojeka au zimepondeka kidogo, tunakuwa tunawapa idadi ili wanakuwa wanafanya mabadiliko. Wengine wanatoa kabisa chaji au wengine tunakubaliana tunalipana kiasi kidogo, na badala kutupa hizo bidhaa tunakuwa tunapika wenyewe kama chakula cha staff, ambayo inakuwa kizuri sana, kwa sababu unajua ukisema nyanya, mfano nyanya ambayo inaweza kama imepondeka kidogo kuweka kwenye duka shelf pale uwezi, lakini kizima kabisa. So sisi wenyewe pia tunaweza tukapata chakula cha lunch na hicho hicho. Tunakuwa tunazipitia vizuri, tunatoa vile vitu ambavyo vimebondeka au vimeharibika vyovyote vile, na tunakuwa tunasafisha, tunaosha vizuri, tunazifuta vizuri, alafu tunaziweka kwenye shelf kama unavyoona. So by the time tukisema mteja akifika kununua vitu vyake pale, ashatoka kazini, ana harakati nyingi, kila kitu kishachaguliwa. So kwake yeye haina haja kuchagua nyanya au kuchagua machungwa. Asilimia kubwa sana tayari tunakuwa tushamfanyia kazi yake hiyo.
Na huu ni ushauri kwa wakulima kuhusu kuhudhuria maadhimisho ya sikukuu ya wakulima Nane Nane.
Katikati ya wakulima na wateja. Tunakuwa tunashughulika na wakulima na tunashughulika na wateja. Mahitaji ya huku kwenye soko tunakuwa tunafahamu. Tukiongea na wakulima kwamba jamani, kuna bidhaa fulani wateja wanatafuta. Natoa mfano kama kale au wazungu wanaita kale. Kale ni aina ya mboga ya majani, ina virutubisho nyingi sana na inapendwa sana, na upatikanaji wake ni mgumu, maana ni wakulima wadogo wachache ambao wanaiotesha. Lakini kwenye soko ikiingia tu dukani hazikai. Unaweza ukasema kwamba sasa hivi pia tuko kwenye dunia ambayo watu wako kwenye mitandao, kuna TikTok, kuna Instagram, kuna mapishi tofauti, kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukaona lakini hujui unapata wapi. Mpaka utafute sana hapa Dar, au unaweza ukatafuta huko kwenye mikoa mingine, lakini upatikanaji wake unakuwa mdogo. Tukisema kwamba kuendelea mbele kwenye sekta ya kilimo, tukiwa tuna mazungumzo kati ya biashara kama za kwetu za soko na wakulima, na mazungumzo makubwa kusema kwamba jamani, kwenye soko tunaona kwamba inatanuka. Siku hizi watu hawatafuti tu mchicha, wanatafuta mchicha, wanatafuta kale, wanatafuta kuna kingine inaitwa Swiss chard, ambavyo ni vya asili vya nje, lakini vinawezekana kabisa kuoteshwa hapa na vina uwezekano mkubwa sana kuuzika hapa pia. Hiyo ni muhimu na nahisi kwamba tayari tunaelekea huko. Mfano mkubwa ni tunavyo bidhaa hapa, lakini pia kuna uwezekano kwamba hizo bidhaa zitakuwa zinapatikana kirahisi zaidi kwa watu ambao kwenye masoko makubwa. Labda niseme hicho tu kwa kuendelea mbele na kwenye sekta hiyo ya kilimo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu anaweza kataka, kwa mfano naweza kasema kuna bidhaa fulani inaitwa Brussels sprout. Brussels sprout ni mboga ambayo ni asili ya nchi, lakini hapa hapa Tanzania tunazipata, wakulima wanakuwa wanaziweka na tunakuwa tunanunua kwao. Kwa mfano hiyo Brussels sprout tunapata Iringa na inauzika vizuri sana, na nisiseme kwamba ni Watanzania sisi wenyewe ambayo tunakuwa tunanunua hizo Brussels sprouts. So
Naona ni fursa kubwa sana kwa wakulima, kwa sababu sisi sio sisi tu ambao tulienda kutafuta wakulima, kuna watu wengi wengi ambao wanaenda kutafuta wakulima. Kwa hiyo nawaomba, nawashauri wakulima wanaposikia Nane Nane wajitoe, waje kwenye Nane Nane waone vitu gani, pia wanapata idea tofauti tofauti, wanafundishwa jinsi ya kulima. Pia kuna watu ambao wanapita, watu wa kilimo wanakuwa wanauza mbegu pia. Mtu anaweza akawa analima maavocado akakuta kuna mbegu ya maembe au mbegu ya nyanya akaenda kuanzisha kilimo hiki. Nane Nane inasaidia sana.
Ushirikishwaji wa vijana ni muhimu katika kufanikisha jamii endelevu, jumuishi na thabiti.
Kweli, kama watu wengi wanavyojua, kufanya kazi na vijana ina uzuri wake na ina changamoto zake. Uzuri wake ni mara nyingi wanakuwa na akili fresh, wanakuwa na nguvu fresh, wanakuwa wana uwezo wa kuchangia maoni ambayo sometimes ukisema kwamba uko kwenye biashara moja muda mrefu unakuwa kidogo unakuwa unapata ugumu kuona zaidi au nje hapo. Hiyo ndio uzuri wake. Changamoto ni mara nyingi vijana wanataka kukua haraka sana, inakuwa kidogo ambayo ni sio changamoto mbaya, lakini ni changamoto ambayo inaweza kachangia kwenye uhitaji wa kazi, yani mfanyakazi kijana pamoja na mahitaji ya biashara yenyewe ya kazi. Mara nyingi kama ile kuchelewa kufika kazini kwa sababu ana dili nyingine au vipi. Lakini kwa ujumla nahisi suluhisho tuliopata kwenye swali la vijana ni kuchanganya timu, kuwa na watu wazima na vijana pamoja. Kwa mfano naweza nikasema kijana ambaye tuna kijana mzuri sana ambaye ana miaka 22 sasa hivi, lakini amekuja hapa na miaka 19. Na tuseme kwamba tuna mtu mzima ambayo anakaribia miaka 60 sasa hivi, na katikati tuna vijana na watu wazima wa katikati. Hiyo imeweza kutengeneza kwa mfano balance fulani ambayo inatusaidia kwenye maoni, kwa wakiwa wanaongea, kuchangiana, kusemana kwa vizuri, wanasaidiana sana kwenye timu. So kuchanganya umri tofauti inasaidia sana.
Mitandao ya kijamii ni moja ya njia inayotumiwa na jamii sio tu kwa mawasiliano, lakini pia katika kutangaza biashara.
Kusema kweli mitandao ya kijamii yamesaidia sana kwenye Kwa njia kubwa, of course, kwa njia ya wateja, kuwavutia wateja, tukiweka bidhaa zetu, especially tukiweka vile bidhaa ambazo tunajua kwamba hazipatikani kirahisi, ina mvutio mkubwa. Tumeweza kuongeza pia mauzo kwenye delivery, yani kwa kuelekea wateja mpaka nyumbani. Pia kutumia mitandao ya kijamii. Kingine pia imetusaidia kwenye upande wa supplier na wakulima tofauti ambao wako mbali, wanaweza wanatupigia simu kutuambia kwamba wana bidhaa tofauti, kama tuna uwezo pia kuweka dukani kwetu. Mara nyingi pia inatusaidia sisi kuweka bidhaa tofauti. Tumefika mpaka tuseme uzuri wa mitandao ya kijamii yanafika mbali, so tunaweza tukasema kwamba tumefikia mpaka supplier wengine ambayo wako na nahisi kuendelea mbele itakuwa nafasi nzuri kuangalia tunaweza tukatanuka vipi kwa kutumia mitandao haya.
Na haya ni mafanikio yaliyopatikana kutokana na biashara hii ya bidhaa za sokoni.
Kwa mafanikio tunaweza tukasema kwamba unajua, ukisema mafanikio kuna mafanikio aina tofauti. Naweza nikatoa mfano, kuna supplier moja ambaye tulikuwa tunafanya naye, alikuwa anauza mafuta ya nazi tu na vifungashio yake ilikuwa ya kawaida, lakini ukisema sasa hivi miaka 4 ya mbele ana duka lake, ana brand yake mwenyewe na ana bidhaa nyingi tofauti. Kwa mfano ana mayai ya kienyeji, ana kuku, ana hiyo mafuta ya nazi ambayo sasa hivi ukiangalia quality yake ni ingefaa sana kwenda nje. Ukiangalia ana dagaa na unaweza ukasema ni kati ya mafanikio ya kwake na ya kwetu, kwa sababu tumechangia hiyo mafanikio yake, lakini pia jitihada yake unakuwa unafurahi na unaridhika kuona kwamba tunakuwa pamoja nao.
Kwa mimi kilimo kimenipa mafanikio, si mimi tu na familia yangu, naona hata pia kwa stafu, kwa wakulima ambao nafanya nao biashara hii. Nimekuwa hapa toka mwaka 2015 mpaka saa hizi, nina familia, nina watoto, nina baba na mama wananitegemea mimi na wadogo zangu nimewasomesha. Kwa hiyo kilimo sio kilimo tu kwa sababu watu wakiona kwamba ni matunda nini, lakini kilimo kama ukiamua kuingia kwa miguu yote, kilimo kinasaidia sana.
Kisha ushauri ukatolewa kwa serikali na jamii.
Na washauri wakulima au serikali, kwanza ni shauri serikali iwasaidie sana wakulima kuwapa elimu ya umwagiliaji kwenye mboga, waache kutegemea mvua, waingie katika kilimo cha umwagiliaji ambacho kinasaidia sana hata wakati wa kiangazi, matunda, mboga mboga vinakuwa vinapatikana kwa urahisi na kwa bei ambayo, kwa sababu saizi Tanzania imekuwa, wageni ni wengi, watu wengine wanapeleka bidhaa zao nje ya nchi. Kwa hiyo naomba sana serikali itoe elimu katika kilimo cha umwagiliaji. Wa jamii, vijana wa sasa tumeharibiwa sana na mitandao. Tuitumie mitandao katika upande wa faida, tuachane na upande wa hasara. Mitandao ni mizuri sawa, lakini ukiitumia katika upande mzuri inakusaidia. Kwa hiyo vijana tuinuke tunapopata fursa. Kulima sio jambo baya, tunapopata uwezeshwaji na sisi tuamke. Kilimo ni kizuri, tujiwekeze katika kilimo na tutafikia malengo ambayo kila kijana anatamani kufikia. Changamoto zipo, kwa mfano usafiri, unakuta kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine inakuwa ni shida kwa usafiri. Kama tulivyoenda Njombe, kuna sehemu tulikuwa tunatafuta maua, ilikuwa ni shida, yani ni shida kufika kule, yani usafiri kutoka pale kufika kwenye maua ni 34 hapo unaenda. Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo kama ni serikali wasaidie pia wakulima Kuandaa mazingira kwenye upande wa barabara ziwepo, wawe wanafikika kwa haraka na kwa urahisi sana. Mimi nawashauri vijana ambao unajua kilimo pia ni kwanza ukipende. Kama unapenda kulima, na nakushauri kabisa, ingiza miguu yako yote kama unapenda kilimo. Ukiingia tu kwa sababu umemsikia mtu akilima eka moja ya matikiti anapata milioni 10, wewe ukaingia, inawezekana ikaja mbeleni ikakupa shida. Lakini kilimo kwanza kipende. Kama unapenda kilimo, ingiza miguu yako yote minne, omba ushauri, tafuta watu wa kilimo ambao wanahusika na mambo ya kilimo, then najua kila kitu kitakuwa sawa. Kama ni product zote utapata kadiri inavyotakiwa. Na pia tuendane na nyakati, tuangalie ni muda gani tulime kitu fulani. Sio unalima nyanya na Tanzania nzima wanavuna nyanya. Hapana. Angalia kama saizi ni muda wa nyanya. Okay, ndani ya miezi 3 ijayo nyanya inaweza ikawa imepotea. Basi wewe muda huo ndio unatamani kulima, ili pale nyanya zinapoisha sokoni wewe unaingiza nyanya sokoni na unafanya vizuri zaidi.
Kukua kwa biashara kunategemea na namna mtu anavyojitahidi katika kuifanya biashara yake iwe na thamani zaidi. Thamani mbele ya wateja wake na pia thamani kwa wawekezaji ambao wanaweza kuwekeza katika biashara yake, kwani itasaidia kuvutia wateja wengi zaidi. Wateja hupendelea kununua bidhaa kwa mtu mwenye kuonyesha kuithamini biashara yake, wakiamini kuwa atakuwa ni mtu mwenye kuwathamini wateja pia. Kwa maana thamani ya biashara hujengwa pia kwa namna mtu anavyowathamini wateja wake. Mimi ni Rose Masaka na hii ni Ngazi. Endelea kufuatilia vipindi hapa TBC1.